Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi ni Engineer Noel K Ngowi na leo ningependa kufundisha kwa somo linalosema kwamba akili rasilimali isiyotumika vizuri hapa Afrika. Ninapenda kuambia kwamba unajua wazungu wa Afrika wana akili kama wazungu na Wachina, wakati mwingine hata kuzidi. Sababu ukisikiliza watu ambao wametoka Afrika na wamesoma kwenye nchi nyingine, watakueleza jinsi walivyoongoza katika mitihani kule alikokuwa. Na rafiki yangu mmoja alikuwa Japani, alienda kuchukua masters ya engineering, highway engineering kule Japani, aliwaburuza, aliongoza kule. Na wale wa Japani wakashangaa, wakasema kumbe kule kwenu kuna watu wenye akili pia, kwa sababu walikuwa wanashangaa, lakini mbona hatuoni vitu? Yaani ndio kitu Wajapani walijikuta wanajiuliza kwamba kama Watanzania wana akili namna hii, mbona kila kitu ni tegemezi? Mwingine alikwenda China kusoma masters. Yule wa Japani alikuja na PhD kutoka Japani. Alienda kwa ajili ya masters lakini akarudi akiwa na PhD. Na mwingine akaniambia yeye alikwenda China kusoma masters na yeye alirudi na PhD. Tena kule alikokuwa anasoma walikuwa wanafundishwa Kichina. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa hajui Kichina, alijifunza Kichina na akasoma masters wakati wenzake walikuwa wanajua Kichina, na akawaburuza, akaongoza kwenye mitihani, akawa amepata masters nzuri, na ile masters akaendelea na utafiti wake akarudi na PhD. Lakini tatizo liko wapi sasa? Mbona maisha yetu yako shagala bagala, hayaonekani, hatuonekani kama tunakwenda mbele. Sisi tumekuwa ni tegemezi hata kwa teknolojia nyepesi kabisa. Umeona baiskeli, pikipiki zetu wanatuwekea hata miavuli wa China ili tusinyeshewe na mvua. Kwa hiyo kumbe kusoma sana wakati mwingine si hoja. Hoja ni baada ya kusoma unafanya nini na ulichosoma. Niseme sisi wa Afrika tuna tatizo, ni kana kwamba tukishamaliza kusoma huwa tunazima switch za akili zetu, kwa tunakuwa watu wa kawaida. Kwa hiyo ile elimu ambayo tunakuwa tumesoma haina faida kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu ya Afrika. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, ni mhandisi kutoka Japani, nikamuuliza mna rasilimali ni gani mlizonazo kule Japani? Akasema we have nothing but rice, hatuna chochote ila tuna mpunga. Sasa lakini wanatengeneza magari, wanatengeneza mitambo, chuma mnatoa wapi? Wanatoa sijui ni Indonesia, sijui ni wapi huko. Unaona kila kitu wanatoa nje ya nchi, plastiki nini, kila kitu wanatoa nje. Hata miti yenyewe ya kutengeneza vitu hawana. Sisi tuna miti, tuna chuma, tuna dhahabu, tena tuna tanzanite ambayo watu wengine hawana. Kwa hiyo kumbe ukiwa na rasilimali nyingi nyingi, usipotumia akili yako, bado wewe akili yako haisaidii. Ni kama umesoma sana lakini ukazima switch ya akili yako. Nilimuuliza rafiki yangu engineer mmoja kutoka Denmark, nikamuuliza mna rasilimali gani mlizonazo kule? Akasema you have nothing. Nikamuuliza kwani ninyi Denmark uchumi wenu unategemea nini? Kwa sababu watu tunaomba msaada kwa Denmark, tunaomba msaada kwa wa Japan. Akaniambia we sell technical and managerial skills. Fikiria mtu anauza akili, yaani kwa lugha nyingine anauza akili. Technical and managerial skills. Yani taaluma za skills nini? Ni ufundi wa kiteknolojia na kimanagement. Kwa hiyo wanauza mawazo na wanapata pesa mpaka wanatusaidia sisi ambao tuna tanzanite, tuna chuma, tuna ardhi nzuri ya kulima, tuna kila kitu. Kwa hiyo kuwa na rasilimali nyingi kama huna akili ya kuzitumia zile rasilimali, bado utakuwa ni maskini. Nimekuwa naangalia kati ya Tanzania na Kenya, nilikuwa kwenye barabara ya Arusha Namanga Athi River. Ukitoka upande wa Arusha na Namanga unakutana na mafremu ya maduka njiani, lakini ukivuka kutoka Namanga kwenda Athi River watu wamepiga fensi kwenye maeneo yao. Ninasikia ndani kule sasa nilikuwa sioni, wamedrill visima, wanalima, wanasafirisha mazao nje. Kwa hiyo Tanzania tujifunze kutumia akili zaidi ya ile ya kusoma. Kusoma kwenyewe hakutoshi. Pia tujifunze kuchanga mawazo, yaani usitumie akili yako peke yako. Unajua huu binafsi wetu unafanya akili zetu zinakuwa ni finyu, kwa sababu unafikiria tu kwenye kaeneo kako. Lakini tunatakiwa tutumie akili na za wengine. Maana yake tutengeneze timu, tujadili kwamba hiki mbona tunashindwa kukifanya.
Teknolojia hii mbona hatuna? Tunaweza kama labda nahitaji mechanical engineer, electrical, civil na nini, mnaweka vichwa pamoja, ndio kutumia akili huko. Lakini pia tunatakiwa Tanzania tuwe na jamii inayojifunza. Unajua hata Vision 2025, dira ya 2025 ambayo imeandikwa kipindi cha Mkapa kwamba Tanzania inatakiwa iendelee iwe ni nchi ya viwanda. Waliandika kwamba wanahitaji jamii ya kutengeneza jamii ya watu wanaojifunza. Watanzania hatujifunzi, hatusomi vitabu. Hata ukienda kwenye mradi wa mabasi yanakwenda haraka pale, huwezi kumkuta mtu ana kitabu. Ukikuta ana kitabu jua ana mtihani. Kujifunza maana yake ni pamoja na kujisomea, lakini kujifunza kwa watu wengine. Unaweza kawa umesoma sana, lakini ukahitaji kujifunza hata kwa mtu ambaye hajasoma. Hiyo nayo ni elimu. Sasa tukiweza kujifunza, tutaweza kufanya vitu vya kimaendeleo, vitu vya kiubunifu, kwa sababu ukiangalia biashara hizo zinafanana, kila mtu anajenga maframe hata maporini na nini, lakini mtu anayekaa na kutengeneza mawazo ya viwanda na vitu kama hivyo. Ninafikiri ukiwa na idea Tanzania viwanda haitakuwa ni ngumu kufika. Unajua kujenga kiwanda, nimekuja kugundua kama kwa mfano unajua mechanical engineering au engineering ya aina fulani, kujenga kiwanda inaweza kaa ni gharama yake ni ndogo kuliko kujenga jengo, lakini tunajenga majengo ya ghorofa ambayo hata hayatumiki. Watanzania wenzangu, hebu tutumie akili, tuweke vichwa pamoja, hebu tutengeneze jamii za watu wanaojifunza. Unajua hata katika business startups Afrika Mashariki niliwahi kusikiliza mahali fulani wanasema Kenya, Uganda and Rwanda represents East Africa. Ina maana Tanzania imelala. Ina maana Tanzania tushafaulu mitihani, tunazima akili, tunazima switch. Enyi Watanzania wenzangu, hebu tuwashe switch ili tuweze kufanikiwa. Bila kuwasha switch ya akili hatutafanikiwa. Na pia tujue kwamba kujua Kiingereza ni muhimu sana, kwa sababu ili kujua Kiingereza itakusaidia wewe ujue watu wa mataifa mengine wanafanyaje. Nimesema ya kwamba Afrika inahitaji rasilimali akili ili uweze kutoka hapa tulipo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.